Basi wewe uliye YouTube unanifuatilia kabisa, niko mahali hapa sokoni. Wewe uliye Tanzania, uliye Kenya, uliye Canada, uliye Marekani, uliye Uingereza, na leo tuko mahali hapa tunapeperusha bendera ya ushindi ambalo ni jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asanteni sana kina mama, kina baba ambao mnaendelea kufuatilia neno la Mungu, mnaendelea kujifunza kila kuitwapo leo, mnaendelea kunyenyekea mbele za Mungu, maana maisha haya, baada ya maisha haya yako maisha mengine, na baada ya kifo ni hukumu. Lakini ndugu zangu, watu wa Mungu, tuko mahali hapa kwa ajili ya kutengeneza mahali ambapo tumekosea, mahali ambapo tunaona kwamba tumekwenda kinyume, tuko tunatengeneza sasa. Safari ya mbinguni inahitaji uvumilivu sana. Haleluya! Wewe uliye YouTube, basi kabla sijachelewa tuingie kwenye somo. Haleluya, haleluya, haleluya! Kina mama, haleluya, haleluya! Ndugu zangu, kichwa cha somo kinasema mlitamani neno lisiyogoshiwa. Kulitamani neno lisiyogoshiwa. Sasa tunakuja hapa, kugoshiwa ni nini? Kwa mfano, kugoshiwa ni nini? Neno la Mungu linafananishwa na maziwa ya mama anaponyonyesha mtoto mchanga. Maziwa ya mama huwaga hawachanganyi changanyi mara maji wala nini, hapana. Lakini tunaona kwamba wanadamu nao wakatengeneza maziwa ambayo ni ya ng'ombe, lakini yana chemical ndani, yana virutubisho, lakini yana chemical. Maziwa yasiyochanganywa ni maziwa ya mama tu, ambayo ni mtoto akinyonya anapata afya. Kadhalika na neno la Mungu halichanganywi changanywi. Laiti kwamba maziwa ya mama yakichanganywa, utaona kwamba mtoto analisha, mtoto anaumwa, mtoto anakuwa kile. Na neno la Mungu kilichanganywa na mafuta na maji, ujue ya kuwa hali yako itakuwa mbaya kuliko ile ya mwanzo. Afya yako itazidi kuzorota kwa sababu umetafuta neno ambalo limegoshiwa, yani neno ambalo limechanganywa. Umekuta kwamba mtumishi wa Mungu anasema mafuta na maji, kitambaa, sijui mikono ya kifaru, sijui keki za upako. Neno hilo limeshakwisha kugoshiwa, halitokani na Mungu. Tukiingia kwenye Biblia tunasoma, tunajiuliza kwamba je, tuko sahihi? Lakini leo hii mama, baba, unaweza ukasema hapana, nimesikia mtumishi wa Mungu anahubiri mafuta na maji, anaombea, yaani nikipaka mafuta ninapona. Hiyo ni miujiza ya shetani tu. Soma neno. Ukitaka uwe karibu na Mungu, soma neno mama yangu, soma neno baba yangu. Usitafute hayo mengine, tafuta neno lisiyogoshiwa, kwamba litakupa ukweli, kweli wa neno. Biblia inasema kwamba kuwaombea watu ni bure, bure kabisa. Lakini leo dunia hii tunayoiona, mitume na manabii wamejaa, kumwona tu kuzungumza naye hela, kabla haja kuombea hela, mafuta hela. Miujiza ya Mungu, miujiza ya Yesu Kristo ilikuwa ya bure. Aliponya, alifufua wafu, alitakasa wakoma, wakatakasika kabisa. Alitenda miujiza ya tofauti sana. Lakini licha ya hivyo, shetani naye akasema hapana. Ndugu yangu, yawezekana huko hapa mama unaamini mafuta na maji. Ngoja nikwambie, unapaka mafuta ya mwanadamu mwenzio bila kujua. Unafanya vitu vya ajabu, kwa sababu macho haya ya mwili haya hayaoni. Macho haya ya mwili, mimi na wewe ni kipofu. Lakini ukifunguliwa katika ulimwengu wa roho, mafuta hayatokani na Mungu. Yawezekana kwenye biashara yako unanyunyiza damu ya Yesu, wanakudanganya, paka mafuta, sema damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Hakuna kitu kama hicho. Tafuta neno. Ngoja tusome maandiko. Haleluya. Maandiko yanasema katika Petro wa kwanza sura ya 2 na mstari wa kwanza, nao unasema basi kaeni mbali na uovu wote na hila yote na unafiki Na ushuhuda wa masingizio yote. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kukulia wokovu. Kukulia wokovu tunakulia kwa neno. Neno la Mungu linafananishwa na maziwa yasiyogoshiwa. Tunakulia wokovu kuifuata ile njia nyembamba. Hatuendi kutafuta njia pana. Njia pana ni ile ya shetani, pombe na sigara huko huko, kila dhambi ya kila namna unaifanya. Lakini ukishaokoka, ninaweza nikatoa mfano hiyo nguzo, hakuna mtu anayeweza kusimama pale akasimama akatembea huku mguu mmoja amefanya hivi, lazima utaanguka chini. Na hivyo katika wokovu ukiifuata ile njia ambayo neno la Mungu lisiyogoshiwa, haikupi ruhusa ya kunywa pombe. Ukishamkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hivyo mama yangu, baba yangu, kwa waganga, kwa uchawi acha. Tubu dhambi kumaanisha kuacha, na Mungu akae ndani yako. Yawezekana uko mahali hapo unaloga biashara ya mwenzio asiuze. Hutaki kabisa kuona mwenzio anabarikiwa, hutaki kuona kabisa mwenzio anafanikiwa. Hata leo akiuza unachukia. Dhambi hiyo ninaomba uitubu, mama yangu, baba yangu. Furahi mwenzio akiuza, mbariki kabisa, mtie moyo. Kama hajauza mwambie ubarikiwe sana, Mungu yupo, utauza. Lakini akiuza kidogo unanungunika, unasema yeye kauza, unamwendea kwa mganga, unafunga biashara yake. Kwani Mungu ameandika ubarikiwe wewe tu? Mungu amesema ubarikiwe wewe tu? Hakuna. Mungu amesema tubarikiwe wote. Kwa hiyo leo usipouza, jua ya kuwa kesho utauza, kapeleka kwa mtu mwingine. Kama leo umeuza, jua ya kesho atakupa kidogo tu, kesho kutwa atapeleka kwa mtu mwingine. Lakini wafanyabiashara wengi hunung'unika sana na kulalamika, Mungu uko wapi? Mungu umeniacha, Mungu mbona umenisusa, Mungu mbona umeninyima wateja? Ngoja nikwambie baba yangu, mama yangu, usipouza leo, jua ya kuwa kesho utauza na utamaliza mapema. Na ukiuza kidogo kikabaki, jua ya kuwa kesho tena utauza. Usikate tamaa, marufuku kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini leo tunatamani sasa neno ambalo limechanganywa mafuta na maji, keki za upako, pilau za upako, matunda ya upako, stiwa za upako, hesi sijui jiki za upako. Unajiuliza kwamba jiki inatumika kufulia nguo yenye madoa, lakini ananyweshwa mwanadamu kwa sababu neno la Mungu tumeliacha. Hapo naambiwa mama, tubu dhambi. Hakuna. Mimi nakwambia hivi, bado kwanza kuokoka. Hey. Ndugu yangu, okoka, siku ya kesho hujui. Okoka, uache dhambi. Tubu dhambi kumaanisha kuacha. Kesho haina uhakika, lakini milele ina uhakika. Shughuli hizi zote tunazozifanya hapa Sabasaba, kuna siku tutanyamaza kimya. Hata ile nguvu ya kuamka tutashindwa. Lakini msaada wako umesimamaje baba? Umesimamaje mama? Umejiwekaje? Una matendo mazuri na Kristo? Yatamani sana maziwa yasiyogoshiwa. Nitamani neno lisiokuwa na michanganyo. Hauwezi kumwabudu Mungu huku umevaa suruali, eti uko ndani ya Yesu Kristo. Unamwabudu Mungu umevaa suruali, unamwabudu Mungu umevaa kimini. Ngoja nikwambie, mbona kwa baba mkwe wako, kwa mama mkwe wako hujawahi kuona na kimini, mapaja yako nje? Ndio jiulize kwamba kumbe tunataka lile neno lenye michanganyo. Wanakuambia kunywa kidogo usilewe, na wewe akili na kupanda kweli kweli. Wamesema Mungu angalii roho, sijui Mungu anaangalia roho, angalie mwili. Kwa nini unapokunywa hiyo pombe inaenda wapi? Sinapita moyoni kwanza, unaanza kuwaza leo sijagonga bia mbili tatu. Unashushia. Walapo marafiki wanakuambia kunywa kidogo usilewe, usitembee ukavunja chupa za watu. Wewe ngoja wakudanganye. Neno la Mungu linafananishwa na maziwa ya mama. Hakuna ukamwona mama ukiona mtoto.
Anaharisha ataanza kujiuliza, aidha nina mimba, mbona maziwa haya yamechafuka ghafla? Mtoto anaharisha, mtoto haeleweki, ni kwa sababu kuna mchafuko fulani. Lakini kuja yakachafuka hayo maziwa yanachukua muda. Na neno la Mungu hili linafananisha na maziwa ya mama yasiyogoshiwa, yani yasiyochanganywa, yasiyoharibiwa. Maziwa ya mama ni special sana. Ndio maana mtoto aliyekunywa maziwa ya mama hata akili zake muda mwingine ziko sawa vizuri kabisa. Hata kama anaishi mazingira magumu, maziwa ya mama yako vizuri. Lakini leo tunawapa watoto maziwa ya ng'ombe, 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 mpaka na akili zimekuwa ng'ombe. Darasani mwalimu anafundisha, mtoto mara anaruka, mara miguu juu, na walimu wana kazi sana kwa sababu ya maziwa ya ng'ombe. Haleluya. Wengine wanasema siwezi kunyonyesha, ninanyonyeshaje mtoto? Na matiti yangu yatarefuka, yatakuwa kama ndara. Hivi kwani wewe kunyonya? Si ulinyonya? Lakini licha ya hivyo, kwa sababu tunataka msereleko, tuonekane bado vijana, kumbe tumezeeka, tuonekane bado mabinti, kumbe siku zimeenda. Tunataka maziwa yasimame. Nyonyesha mtoto, mtoto wako darasani awe na akili, sio anarukaruka, mara linabana, mara liko chooni, linacheza na maji ya chooni. Maziwa ya ng'ombe. Haleluya. Niko bize sana, siko bize, niko bize, siwezi kunyonyesha. Mimi ni mfanyakazi wa serikalini, mimi ni mfanyabiashara mkubwa, siwezi kukaa kunyonyesha. Jidanganye, atakuwa kama ng'ombe, anaruka, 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 anafanya vitimbwili vya kila namna. Ndio jua kwamba maziwa ya ng'ombe hayo yana vitamini, lakini yana chemical. Hiyo chemical ndio inaenda kuchokonoa huo ubongo, ndio maana muda hazisomeki. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Tunyonyeshe watoto. Kwa hiyo neno la Mungu hili linafananishwa na maziwa ya mama yasiyogoshiwa kabisa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba wewe unayesimama kule kwenye kamera, nenda na dakika, nenda na dakika. We Charles, angalia dakika zikifika tu 15 basi sitisha. Haleluya. Kwa hiyo basi, ngoja nikwambie mama yangu, ikiwa neno la Mungu linasema tunatamani maziwa yasiyogoshiwa, maziwa ambayo yanafananishwa wanaonyonya watoto wadogo. Mimi na wewe tutamani neno la uzima, tutamani baraka ambazo ni za kweli, kwamba nikitubu dhambi kumaanisha kuacha, Mungu hataniacha, Mungu atasema na mimi. Hakuna aliyemtumikia Mungu, Mungu akamwacha mama. Hakuna aliyemtumikia Mungu akaacha biashara yako, akaacha watoto wako, akaacha ndoa yako. Mungu yupo, hata leo yupo, usiku na mchana yupo, lakini kikubwa kwamba ni dhambi ndio inatutenga mbali na Mungu. Dhambi. Huwezi kuroga biashara ya mwenzio, alafu unasema fulani asiuze, alafu Jumapili unaanza kuimba Yesu nataka nifanane nawe Yesu. Yesu aliroga biashara ya watu na kuuliza. Kwa hiyo tunaingia makanisani kwa mzaa mzaa. Mwenzio akikuachia biashara uwe mwaminifu, hata kufa usichukue hata mia yake, uza, mpe hela yake yote. Kwa nini tumekuwa na maroho machafu? Hatupendi kuona mwenzako anauza. Unauza unabana, unavaa ya kwako ndio unaweka. Hiyo ni dhambi, hiyo ni dhambi wafanya biashara. Ndugu zangu, hiyo ni dhambi. Inawezekana wanapita hapa watu hawasemi. Uwe mwaminifu, hata kama hujauza, hata kama umekosa hata hela ya kula, kabidhi mali ya mtu. Pendo wangu wewe, ulipotoka niliuza hiki hapa, kama ni 5,000 mwambie ndio hii hapa. Mungu akiona moyo wako ni mwaminifu atakubariki. Lakini kinyongo, hutaki kuona mwenzio kaagiza mzigo wa 200,000 300,000, jicho lote linakutoka baba, jicho lote linakutoka mama, unagazabika kweli kweli, unatamani afunge biashara, anza na mtaji wa 20,000. Wapi walipoandika umebarikiwa wewe tu? Uniambie kwamba mimi wameniandika kwenye kitabu cha uzima wa milele, nibarikiwe mimi tu. Mungu anasema hivi, yeye ni mwaminifu, huonyeshea mvua waovu na wema. Kwa hiyo sasa huyo unayemwona Mungu amembariki,